Kukaribishwa na kutoa neno katika hadhara hii ya viongozi na taasisi za dini nchini Tanzania. Lakini pili, nitambue juhudi za dhati za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameongoza jahazi la mapambano haya dhidi ya Uviko. Na sote tunakumbuka ndani ya ukumbi huu mwezi uliopita Mheshimiwa Rais alipozungumza na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, walielekeza kwa kusisitiza watu kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko, na sisi kama watendaji katika maeneo yetu tunasimamia maelekezo yao na tuna imani kwamba kupitia kwenu nyinyi viongozi wa dini mtatusaidia kufikisha ujumbe wa serikali kwa wananchi wetu. Binafsi na serikali pia inatambua kuwa viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii kwenye jambo lolote lile lenye nia na dhima njema. Wapendwa viongozi wa dini na wadau mbalimbali, serikali kupitia Wizara ya Afya tangu wimbi la kwanza mpaka hili la tatu imetoa maelekezo na miongozo mbalimbali katika kuhakikisha adui huyu Uviko 19 anashindwa kabisa. Miongozo hiyo imekuwa na malengo ya kupambana na maambukizi kupitia kukata mnyororo wa maambukizi katika ngazi za jamii na kaya. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba sana viongozi wa dini kushiriki kwa kiasi kikubwa kutoa elimu ya uraia, yani civic education, kuhusu faida za chanjo ya Uviko 19, ili kama ulivyosema itusaidie kujenga uelewa wa pamoja, kuondoa hofu iliyopo mioyoni mwa watu juu ya chanjo, lakini pia kuwasaidia kuona umuhimu wa kuweka sawa dhana ya chanjo kwa jamii yetu, kwani tumeona kwa miaka na miaka kumekuwa na mazungumzo yasiyo rasmi kuhusu hii chanjo. Lakini pia tumeona faida kubwa za chanjo kwa watoto wetu wanapozaliwa na jinsi ambavyo zimesaidia kupunguza vifo. Hivyo vivyo chanjo hii ya Uviko 19 ambayo serikali imeleta ina nia hiyo hiyo ya kuokoa maisha na si vinginevyo. Wote tunajua kwamba wananchi tayari wamepokea taarifa hizi kwa mtazamo chanya, lakini juhudi zaidi zinahitajika kuimarishwa ili jamii zetu ziweze kujikinga na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu wa Uviko 19. Basi ndugu zangu, kwa kuwa nimepata nafasi hii adhimu, naomba nikumbushie tu kwa msisitizo sana yale ambayo serikali yetu pendwa kupitia Wizara ya Afya na wataalamu mbalimbali imeyasisitiza katika mwongozo wa kwanza wa udhibiti wa Uviko 19. Nayo ni pamoja na kusitisha mikutano mikubwa isiyokuwa ya lazima, udhibiti wa mikusanyiko katika maeneo mbalimbali kama kwenye vyombo vyetu vya usafiri na stendi za mabasi, daladala, bodaboda. Nia ikiwa ni kuhamasisha na kusimamia kuepuka misongamano na kuzingatia kukaa umbali wa zaidi ya mita 1 kati ya mtu na mtu. Baada ya kusema hayo, napenda kutoa azimio kwamba mkutano wetu huu sasa umefunguliwa rasmi. Niwatakie kila la heri katika kujenga ufahamu na uelewa wa pamoja.